Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi? God.
Hadi jana.
Wakati hiyo yote.
Hadi saa hii.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni two, niko na miaka 2.
Hakuna mahali Hakuna mahali Hakuna mahali naenda.
We, usiniletee mama, sawa? Usiniletee. Lazima nionyeshe kwenye mtoto wako.
Na uache kuniorota.
Ati niache? Utafanya?
Niwache mpigane.
Utafanya? We,
Pita, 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 mama, pita.
Nimesema hakuna mahali naenda.
Usiniletee mimi.
Nimesema hakuna mahali naenda. Nyinyi endeni kama mnaenda ebu endeni.
Kupigana, niwache mpigane kabisa.
Mimi siendi.
Unaenda wapi wewe? Hebu rudi.
Mimi siendi. Ebu endeni mkapande hizo magari zenu. Mimi hakuna mahali naenda.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Utatuonyesha. Sawa?
Ndio ofisa.
Na usitufikishe rauni vile umeshinda ukitusumbua.
Anaonyeshana wapi?
Wewe mama. Acha kusema unaonyeshana wapi? Huyu anajua mahali watoto wako.
Watoto wa gani?
Watoto wako?
Watoto wa gani?
Mahali uliwaficha.
Wale watoto ambao ulificha wawili.
Watoto wangu wako UK. Watoto wangu hawako hapa.
Wako wapi?
Wako UK.
Hapana.
Kwani unatuona aje mama?
Watoto wangu hawako hapa ofisa. Anaonyeshana wapi?
Lazima leo niwaonyeshe kwenye watoto.
Samaritan.
Mimi
Hebu utasimamisha pale.
Mimi watoto wangu hawako hapa. Tunaenda wapi?
Simama hapa. Sasa unaona kama hatuna kazi ya kufanya huku, si ndio? Hebu shukeni. Shuka. Shuka chini. Shuka chini.
Hebu shuka. Juu lazima leo nawaonyesha.
Usikosanie heshima hapa. Unaona tuko hapa mchezo. Chini pale.
Ofisa, tunaenda wapi?
Unataka ulale ndani?
Watoto wangu hawako.
Unajua ni kama ni kama nimewapembeleza for long.
Watoto wangu hawako huku.
Uliwaficha.
Watoto wangu hawako huku. Huyu anajuaje watoto wako hapa?
Unatuona aje by the way?
Najua, twendeni nitawaonyesha.
Wapi ulijuaje watoto wako wapi?
Hebu twendeni nitawaonyesha mahali penye wako.
Nini unaficha utaki upeane watoto wenyewe?
Mimi hata huko anasema tuende, mimi sijui ni wapi.
Ujui ni wapi?
Sijui ni wapi.
Kama tuko kwa road trip tunatembea tu mahali hatujui tunaenda.
Hapana. Leo utajua.
Si ndio?
Wewe mbona umepanda gari na tu ati tunaenda kuonyesha watoto? Si nilikwambia watoto wangu hawako hapa? Na unapanda gari unaenda ati tunaona.
Wachana na huyu aonyeshane ile kitu anajua, si ndio?
Unajua wapi?
Mbona wewe una resist?
Officer.
Kama hakuna kitu tunaficha hapa chini, mbona una resist?
Excuse officer.
Ulijuaje kwenye watoto wako?
Me am a nurse.
Unasema aje?
Hata kama wewe ni nurse, watoto ni wangu.
I'm a nurse by profession.
Unaona nini?
Watoto ni wangu.
Kazi mnafanya ikuwe ngumu kwangu sana. For long, Mnafanya ikuwe ngumu.
Hapana, officer, si ngumu. Imagine si Mimi ndio naonyesha, mimi ni nurse. Na sometimes watu tunaenda mobile.
Wacha nikwambie kitu,
Anawezaje kukuonyesha kwenye watoto wangu wako na ni wangu si wake?
Let me tell you something, eh? Najua ni pengine ni pesa uko nacho, unaona inaweza fanya kila kitu. Si ndio? Eh?
Si watoto ni wangu.
You can hire yule lawyer unamjua.
Hata wewe ukiwa ofisa, watoto ni wangu.
Lakini niruhusu mimi nifanye uchunguzi wangu.
Kama watoto ni wako, kwa nini kwa nini hutaki niwaonyeshe?
Hata ukiwa ofisa, watoto ni wangu.
Niruhusu mimi nifanye uchunguzi wangu, unaona?
Wapi?
Lazima naenda kuonyesha.
So, sitaki uanze kutumia ile
Wapi?
Nimekwambia mimi ni nurse na tunaendanga boma kwa boma kuangalia watoto.
Sikiza, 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 sikiza. Nataka unaona ile influence uko nayo?
Ulijuaje watoto wangu?
Wewe ujiweke hiyo itakusaidia pengine hapo mbeleni.
Nilijua
Yeah. Muondoke hii gari. Kujeni hapa. Unaona mnanisumbua tunakosa nini traffic hapa kwa barabara. Acha nikwambie.
Ulijuaje kwenye watoto wangu wako?
Nataka nikwambie kitu moja.
Nimekwambia mimi ni nurse by profession.
Watoto wangu wako US.
Hakuna US wako.
Wako US wapi? Hapa tunaenda ni US. Unaona tunaelekea kwa uwanja wa ndege.
Wako US. Sasa sijui unawapeleka wapi?
Sasa huyu wacha huyu atuonyeshe mahali watoto wako.
Hapa ni US.
Nawapeleka.
Wapi?
Leo lazima watoto wajulikane kwenye wako.
Sasa unaona imetusumbua yote, unatuambia watoto sijui wako US, sijui wako wapi. Eh? Wacha nikwambie.
Wangu wako US.
Ile time yote
Hakuna kitu kama US.
Sasa hata sijui huyu nasa anaitwa nasa, sijui nasa anawapeleka wapi?
tumewaste kwa hii kesi, ile time yote tumewaste kuzungusha Nasa amesema anajua mahali mtoto yuko na watoto mahali wako.
Watoto wa nani?
Watoto wako. Si kuna Karo ule wa 9 years. Eh?
Huyu anajua kila kitu hapa.
Watoto wangu wako US.
Najua kwenye wako, hakuna US wako.
Listen, najua kuna kitu
Acha kudanganya ama utalala ndani.
Sasa huyu kwenye anawapeleka hapo, hao si watoto wangu.
najua kuna kitu moja umesahau. Sasa then
Sio mimi niliwapeleka.
Hao si watoto wangu.
na mbona unajaribu kumsumbua, eh? Kutudistract tukifanya uchunguzi wetu.
Si ndio? Juu hata nini mnafanya utenzi hapa?
Na
Bona mimi nilikwambia watoto wangu wako US.
From the first day, let me tell you, eh? Let me ask you something, eh?
US iko Kenya.
From the first day Umeshinda vile nilikupeleka station ukashinda ukimleta mzee wako.
Yes, watoto wangu wako US.
Acha nikwambie pesa za zingine haisaidii. And this time round, hii hii hautatoroka.
Tuondoe mambo ya pesa hapa. Tuondoe mambo ya pesa hapa.
Hapana,
Mambo ya pesa inakujia wapi?
Hapana, madam,
Mambo ya pesa inakujia wapi hapa? Nilinunua
pesa. Unasema mambo ya pesa inakujania wapi?
Na mbona unasema unawapeleka kwa watoto wangu?
Watu wanakuja kukuwaki.
Mtoto. Hata hukufuata ile sheria.
Sheria gani?
Let me ask you.
Tuende nionyeshe
Na wewe, let me ask you something eh?
Okay,
Ulijuaje watoto kwenye wako?
Uko sure? Kwa mahali nataka kutupeleka.
I'm sure.
Ukitupeleka, najua nyinyi wote mmekuwa mkinisumbua eh? Mkitupeleka utupikishe maraundi, let me tell you.
Mimi nataka ifike mwisho.
Wacha ifike mwisho, lakini watoto kwenye anawapeleka mi watoto wangu hawako
hadi kazi yangu ikaharibika.
Sasa wachana na kazi yako. Mimi hapana, sitaki kujua kazi yako.
Ulijuaje mahali huyu mtoto yuko?
Ndio.
Manasi.
Na usiseme ndio, si ati na side na wewe. Eh?
Alijuaje?
Sasa I'm very much serious. Si mimi mlikuwa mmenizoea. Eh? Kianza nimewapembeleza. Mngefaa kulala ndani jana.
Sasa mbona mnafuatilia hii na ni watoto ni wangu Na nimewaweka vizuri.
Tunafuatilia aje, eh? Unajua hii kesi ile shida imeniletea kesi. Eh? Umeingilia wakubwa.
Mnashinda mkifuatilia hii mambo na watoto nimewaweka vizuri, watoto ni wangu. Ofisa, umesikia ninatesa watoto.
Mara Mara bwana anapiga inspector, anapigiwa simu na hapo wewe sijui nini hiyo kesi. Eh?
Unasema umewaweka vizuri, unataka nilale ndani wewe?
Sasa mnashinda mkituzunguza hivi.
Kidogo tu kuuliza. Unajua tunaweza kuwa tunafanya kazi bure hapa.
Ndio nawauliza. Eh?
Niko na swali hapa nataka kuuliza. Madam, ulijuaje that huko kwenye tunaenda ndio kuna kuanga na watoto?
Sa, mi am a nurse by profession. Na sometimes huwa tunatumwa tuende tuangalie hawa watoto wadogo wenye wazazi wao maybe hawajiwezi, maybe wengine wameachiwa wasichana wa kazi hawataweza kuwaleta clinic. Na so huwa tunaenda mobile. Na sasa huyo mtoto nilimjua through that. Yeah.
Let me ask you.
Ulijuaje?
Huyo mtoto ulimjuaje ni wa na unyamaze? Eh? Aungeuliza hiyo swali. Ungemuuliza na hujauliza hiyo swali. Let me ask you something. On your nini daily routine hiyo umesema mnaendanga field, si ndio? And then uli identify aje huyo mtoto ni huyo tunamtafuta? Ni mtoto wa huyu. Like umai mwana akiwa ama umai mwana before akiwa na huyu ama ulijua hataki tu waste time utupeleke tuende tupate mtoto ni wa mwingine. Haitakuwa nzuri kwako. Unajua ndio favor nimekupea tu. Vile ulijitetea jana eti unajua kuna information uko nacho. That's why uko free hadi saa hii. But yani that's why una handcuffs. Unajua nitakuweka this time bro. Saa hii. Acha Sam.
Mimi nitasema ukweli.
Tunaona ladies hakuna haja kuwaweka nini, eh? Handcuffs. Lakini kuna wengine wakileta ukorofi, eh? Itabidi tufanye kazi vile tunajua. Okay.
Unajua hii shughuli tunaifanya tu pole pole wenye tutaki kushinda mtu yote aumie.
Yeah, na
tuwezi ulisema that tuta cooperate.
You cooperate. That's why uko free. Eh? Tumekuja hii trip yote. Eh. And then here you are. Unajaribu ku distract everything. Taruhusu maskari wafanye kazi lini?
Kwa sababu watoto wangu hawako hapa na anasema
anasema wafanye kazi lini vile wanajua. Like serious. Eh?
Mimi hata kwenye anawapeleka sijui ni wapi. Na watoto si wangu.
Lazima nawapeleka na lazima nitawaeleza.
Sio alisema watoto wako US.
Lazima.
Watoto wangu wako US. Sasa hata huyu kwenye anasema sijui ni watoto wa nani.
Tunaelekea airport.
Ni watoto wangapi wako US wako?
Wawili.
Are you sure? Seems like kuna vitu mingi unaficha.
Kitu gani naficha?
Madam, tuache kutuzungusha hivi.
Wewe ndio unatusunguza.
Hivi juu lazima nawapeleka kwenye mtoto Lazima nawapeleka.
wapi? Wapi?
Lazima.
Nyama wewe.
Biashara yenye unataka kufanya hapa.
Hakuna mahali mnapelekwa na huyu.
Hiyo ni kukoseana heshima.
Hakuna mahali mnapelekwa.
Kuna kitu nilikuuliza. Ulikuwa unataka mtoto and then all of a sudden watoto umesema ukapeana kwa US. Na ulikuwa unataka mtoto for.
Yes.
Si uliuza?
Kwa sababu ninaendanga na ninarudi.
That's child trafficking, eh?
Hapana.
Na unajua hiyo kesi una deal nayo ni kesi ya aina gani? You have something, eh?
Mimi ni nurse. Mimi am a nurse.
Tunajua hiyo.
Unajua hivyo?
Tunajua hiyo. You are nurse, yes.
Na nimekuwa nikiwa kwa hosi. Na sasa the reason ndio nataka niwaambie ukweli ya hii mambo yote. Huyu madam nilimjua akiwa alikuwa akikuja huko hosi na nilikuwa naona shughuli zenye alikuwa anajaribu kupiga huko. Na juu mimi ni nurse pia kuna shughuli zenye huwa anapiga piga hivyo.
Naenda hivyo hosi unawasumbua
Mimi siwasumbui.
Naenda kuwasumbua kwa kasi yao. Tena nataka kuja polisi Kutusumbua kwa police station.
mtoto wangu clinic. Napelekanga watoto wangu clinic. Si hospitali ni ya kila mtu.
Your powers.
Hospitali ni ya kila mtu.
Na ipo siku.
Alafu
ipo siku
uliuziwa watoto hata
kwani kuna wenye wako suppose waende hospitali na wenye
nani alikuuzia mtoto madam? Najua kila kitu from A to Z. Hapa hakuna kitu naruka.
Umekuwa ukiwashughulika watoto vizuri.
Tunaweza enda. Sijui hata tunagojea nini hapa.
How sure are you?
Tuna argue nini?
Sinajua kwenye Huyo mtoto aka sahi hata ako 9.
Are you very much sure?
She's 9 years old.
Usitupeleke kwa boma ya wenyewe, tuende huko to cause disruption. Eh?
Hapana, hakuna distraction yenye mnaenda kukosa. Me, I'm sure, 100% sure.
Mimi siwezi ingia kwa wenyewe
I know where the kids are.
You know what, Sam, eh?
na ninajua watoto wangu hawako hapo.
Ile protocol ningefaa nifanye kwanza before atupeleke, si ndio?
Siwezi ingia.
Lakini nimeamua kumpatia hiyo chance juu hiyo nilimwona ni muoga.
Unajua ni
Vile aliona nimemsukuma mwingine ndani, yeye akasema kuna kitu naongea.
Ili niseme ukweli.
So
The truth will set me free.
unajua nimekata shortcut, ningefaa mimi mwenyewe kwanza nichunguze boma nijue is it true juu unaweza tupeleka mahali yote
Naweza wapeleka.
au
Twendeni.
Lakini mjue watoto wenye
should I trust you?
Najua boma kwenye si wako wapi?
mnapelekwa kwao si wangu. Si wangu, wako US.
Sam, tena unaona kitu imenifanya, yeah?
Madam, unajaribu kuruka nini?
Ni mtrust huyu ali protest vile huyu alisema najua mahali mtoto yuko. Kama watoto wako US, huyu angetulia angesema muende mtupeleke mahali tunaenda.
Kwa nini anataka?
Mbona anakataa tuende?
Wapi?
That's my point, that is my interest, yeah?
Nakwambia mimi ni nurse, na ukiuziwa mtoto nilikuwa hapo.
Muende wapi?
Umesikia?
So in short, let me tell you.
Eh? So hapa hakuna kitu yenye unaruka.
So akiuziwa mtoto uli.
Huyu ako sure, like huyu ako sure vile mtoto aliuzwa, huyo ni kama alifuatilia.
Nilikuwa hapo, aliuziwa mtoto na Karanja. Uliuziwa mtoto na baba.
Ni kama huyo alikuwa amejipanga, alikuwa amejua hiyo kesi baadaye ikikuja hivi, eh? So huyu ameamua ule, yani like hataki
Nilikuwa najua juu mimi nimewaambia mimi ni nurse na kuna biashara inakuanga.
Kwa hivyo mtoto si wa Western venye alikuwa anasema.
kubeba msalaba yake.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Mtoto ni wapi? Alisema Western, sijui Western, sijui nini.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo, officer.
Uko na information more than that?
Hapa kuna mambo bwana.
Yote ati Western.
Hapa kuna mambo.
Ha. Officer, mnaamini huyu mwanamke hapa? Huyu mkora huyu.
Unajua
Mkora wa kununua watoto.
Usiniite mkora.
Wewe ni mkora juu ulinunua.
Usiniite mkora.
Let me tell you, For
Imagine wewe ni mkora,
Usiniite mkora.
now,
wewe ni mkora. Unawezaje nunua mtoto?
Huyu asiniite mkora.
ile majina mtaitana muitane,
How?
Huyu
lakini let me tell you, msilete
Eh?
asiniite mkora.
mchezo hapa leo this time. Walai.
Hapana, officer. Mi hii kuzungushwa yote hata mi nimechoka, nimefika mwisho.
Msilete mchezo. Sasa kama wewe umechoka, eh?
Ofisa, tunagojea nini? Si tuendeni.
Maji na mnaendelea kunichokesha tena.
Mimi hakuna mahali
Eh?
Hapana, hakuna kukuchokea.
naenda. Kama mnapelekwa, hebu pelekweni.
Then kama unasema watoto wako USA,
Hakuna mahali naenda.
Unaenda wapi?
Unajua mimi
Siendi.
eh?
Hapana.
nilishtuka afisa because right now
Siendi.
Eh?
askari wangapi kwa station sasa wamesimamishwa kazi juu yao.
Oh, amesimamishwa wangapi? Eh? Na wacha let me tell you, unaona bwana wa huyu na yeye ile bao wako najo, wanajaribu wanafanya kila kitu kuona pia nimesimamishwa, nimepigwa transfer, lakini let me tell you, nikienda transfer lazima hii kesi, Sam, even if it means cost my job, this time round you'll be an example.
Msitaje bwana yangu hapa, hayuko hapa. Hata kama wewe ni ofisa, usitaje bwana yangu hapa.
Let me tell you, hii kesi lazima iende through. Na nilikwambia hiyo pesa yako weka vizuri, ujitafutie lawyer smart. Juu hii mahali inaelekea it's child trafficking. Na
Ange cooperate venye huyu ana cooperate. Hii maneno ingekuwa ishaisha.
you could have cooperated and then
Unaona?
Ni
tungeona.
Na ndio nasema Sam, twende
cooperate aje na sijui kwenye anasema watoto wako.
Unaona sahii bado kuna sauti ya kuongea.
niwapeleke mahali mtoto wako.
Ile siku utaenda hivi kotini, uone uko na witnesses kama 7. Uko na witnesses. They testify against you. Let me tell you, na sitakuwa around. Nakuwa na deal na kesi zingine hapa.
Ofisa, unajua anafikiria kuna pesa zenye ni kama kuna zile pesa zenye alinunua mtoto.
Eh? Ukijua ile kesi yake, ukijua ile masimu napokea siku hizi.
Si ndio unataka kuhonga? Eh? Ndio
Msiongelelee mambo ya pesa
Ile
unataka kuhonga?
hapa.
simu naamua kushika siku hizi ni
Nakwambia utahonga. Eh?
Msiongelelee mambo ya pesa hapa.
ya Sam pekee.
Hakuna kuhonga.
Eh?
Mi venye nimezungushwa hadi sina kazi, sina nini, sina mbele wala nyuma.
Namwambia bwanako, mwambia mheshimiwa anipigie tu simu kama ni mambo ya development ama anataka security mahali.
Na sikubali tena. Wacha mambo iwe wazi.
Lakini mambo ya kuniamkia asubuhi na masimu.
Sasa mnataka aje?
Ngoja nikwambie.
Mi nataka tuende.
Wapi?
Mama, ungefanya kitu simple, ambiana mtoto wako mahali fulani na
Niwaonyeshe mtoto. Niwaonyeshe.
Very simple.
alichukuliwa hivi na kukakuwa hivi.
Mimi sijui anaongelelea watoto wa gani.
Huyo mtoto hata saa hii she's 9 years old. Na
Wangu wako
Then wacha
huyo mtoto hata anaitwa Karo.
US.
kutudistract.
Hakuna nini
Wacha kupiga simu.
Nina distract aje?
Yeah. Nilikuwa kwa gari, MC ananitumia message.
Unajikinga nini?
Ngoja, jana police station uliambiwa nini?
Mnaenda wapi? Mnaenda wapi?
Uvideo call hao watoto tuwaone. Kwa nini ulikataa ku video call uko US?
Exactly.
Si ako na ukora ndani yake.
Tuone hao watoto.
Kwa nini mna video call watoto wangu?
Alafu Sam, the moment nafika hivi station.
Si simple for evidence that huyu
Sam, the moment
Hao ni watoto wangu.
mtoto ni
nafika station hivi, bwanake ndio ameingia. Ama hata mnapata kwa station. Eti amepaya maaskari chai. Ni chai.
Hizo pesa zenyu
unajua chai hizi.
Let me tell you.
mnadhani, hizo pesa zenyu na MCA mnadhani mtahongana hapa?
Na, they are doing, yani wanajaribu hiyo kesi, yeah.
Hey.
Mtu mwingine achukue kesi. Mimi mwenyewe nimeamua kuchukua kesi na wacha nikwambie nafuatilia hadi mwisho. Nimesuspend duty zingine zote ni concentrate na hii.
Na ukifuatilia mpaka mwisho ujue watoto wangu wako US.
Utawaendea na wataletwa.
Na kama ni wako, you provide all the documents ya kwamba mtoto ni wangu, nilimzaa kwa hii njia na mwenye
Ama watoto wakupate ndani. You know the risk. You know the risk kama hao watoto wako US, eh?
Wako US.
Uliwatengeneza aje nini hizo mafisa and whatever? Birth certificate ulitengeneza aje?
Sasa hiyo ni siri yangu, mbona mnaniuliza venye nilifanya?
No, unaona utatrack watu wengi kwa hii kesi sana. Kuna watu utawafuruta na watu watawacha kazi.
Hiyo ni siri yangu, hamko supposed
Watu wataachisha kazi.
Oh, so uko na siri ndani yako.
kuniuliza niliendaje.
From migration
So uko na siri.
Ananiuliza venye watoto walienda.
office all the way.
Hiyo siri ndio nataka itoboke saa hii kwenye watoto wako, ndio nataka
Mbona unaniuliza venye watoto wangu walienda?
Ni walienda kwa njia gani?
kusema kila kitu saa hii saa hii.
That's why nilishuku watoto hawezi kuwa wameenda huko ng'ambo.
Kwa nini?
Eh? Mambo ya migration na watoto wenye si
Watoto wangu wako US.
Hapana.
wako, hapana, it's a bit complicated.
Twendeni nikawaonyeshe. Ah ah.
Eh?
Twendeni kuonyeshe.
So nataka nikwambie kitu moja.
Acheni kushinda mkiargue hapa. Unaargue na ofisa nini?
I want you to cooperate.
Ofisa pia nisikize.
Kama ucooperate, unyamaze na utulie.
Mimi hakuna mahali naenda.
Let us be.
Ofisa pia nisikize,
Hakuna mahali naenda.
Turuhusu twende.
Hakuna
niwapeleke tu
Sawa.
mahali naenda.
mahali mtoto wako.
Sawa,
Unajua
Mbona unakataa?
pelekweni.
hata
Pelekweni, mimi hakuna
Hapana,
let me tell you.
mahali naenda.
usiende mahali, hebu kuja huku.
Hakuna mahali naenda.
Juu mimi maisha yangu itakuwa
Unataka kwenda wapi?
Hakuna mahali naenda.
hatarini tena.
Hebu acha nijisaidie
Wacha
Hapana, mimi
kidogo.
nikwambie.
sitakubali.
Wacha wait, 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 wait.
Mimi hakuna mahali naenda.
Tumekuwa kwa gari kwanza.
Nikuje niende wapi?
Hebu tuende.
Hakuna mahali naenda. Hebu
Hapana, leo lazima unalala ndani.
Tunapanda hii gari. Wait.
hakuna mahali naenda.
Unaenda wapi?
Usimshike wewe,
Unaenda wapi? Na
Hakuna mahali
wewe, wewe, wewe.
najua kila kitu.
naenda.
Wewe msipigane kwa barabara.
Ni wapi unaenda?
Kitu gani? Hakuna mahali naenda.
Hii nini mnaonyeshana?
We,
Tulia.
Hakuna mahali naenda.
Niwache mpigane.
usiniletee mama, sawa?
Hakuna mahali naenda.
Usiniletee, lazima
Nimesema
Niwache mpigane huko.
naonyesha kwenye mtoto wako.
hakuna, na uache kuniorota.
Ati niache, utafanya?
Niwache mpigane.
Utafanya?
Eh?
We, madam.
Pita, pita, pita mami, pita.
Nimesema hakuna mahali naenda.
Usiniletee mimi.
Nimesema hakuna mahali naenda.
Eh?
Nyinyi endeni. Kama mnaenda, ebu endeni.
Unataka kupigana, niwache mpigane kabisa. Unaenda wapi wewe?
Mimi siendi.
Ofisa,
Hebu rudi.
Mimi siendi.
ukiachilia huyu mtu aende.
Ebu endeni mkapande hizo magari zenu.
Usijaribu.
Mimi hakuna
Unaona hizi handcuffs?
Pingu.
mahali naenda. Ni nini mbaya na wewe?
Unataka nirushwe ndani juu yako?
Wacha nikwambie kitu.
Eh?
Ni nini mbaya na nyinyi?
Acha nikwambie.
Ni nini mbaya na nyinyi?
Usiende, hebu kuje. Unaenda wapi?
Usimshike mkono. Mimi niruhusu nishike mkono. Kuja hapa.
Unaenda wapi?
Mnaenda wapi? Kujeni hapa.
Unaona uko na pesa sana?
Wacha
Acha niwaambie.
Eh?
kunishika.
Mtapanda hii gari. Na si eti kuomba. Kwa lazima.
Unaona uko na pesa sana ndakuonga hapa.
Mpromise mnatulia.
Ai, ofisa.
Na nisione vita tena, mnasikia?
Hapana, akiniletea tunapelekana.
Sam, eh? I think we should proceed, eh?
Lazima nawaonyesha mahali mtoto wako. Lazima. Leo ni leo.
Mwingie.
Leo ni leo.
Ingieni kwa gari.
Ofisa, usinirushe.
Ingia, ingia, ingia kwa gari. Nyinyi nikikuwa soft na nyinyi, eh?
Usinirushe.
Nyinyi hamna heshima.
Tuende niwaonyeshe mahali mtoto wako. Utaniletea madamu, umesikia?
Hao watoto unaonyeshana si wangu.
Ati MC, unasema bwana wako ni MCA?
Anza kupiga simu sasa hivi
MCA ni
Wacha kushinda ukitaja
nilikuwa napiga nisumbuliwe na
ati MCA.
bwana yangu hapa.
masimu huko.
MCA mnadhani mtahongana venye mmezoea?
Wewe.
Wakora nyinyi.
Wewe.
Utafanya?
Wewe.
Utafanya nini?
Wewe.
Nakuuliza utafanya? Ofisa, hapana ofisa, pole.
Mnaanza kubishana kwa gari.
Acha tuende.
Mnafaa kuwekwa mapingu.
Hapana, usituweke pingu.
Naunganishe vizuri.
Hapana.
Eh.
Anaenda kuwaonyesha watoto wa nani?
Hebu tuendeni, twende.
Mbona okay, wacha tuonyeshe ile watoto anajua.
Leo ni leo.
So umesema wako US.
Wangu wako US.
Leo ni leo. US gani?
Wako US ndio?
Yes.
US na hapa hivi.
So nadhani sasa hii tuko tunaelekea US sasa.
Yes? US na hapa hivi kwani Kenya kuna US?
I think so. Hapa ni US ndio mahali tunaelekea.
Usikuwe mjinga madam. Venye naona miaka yako imeenda.
Hey, we
Wacha, let me tell you something, eh.
Nini?
Usinitusi. Usinitusi.
Virginia, Virginia.
Usiongee ukweli.
Hebu mwambie tuheshimiane.
Nataka msijione eti kuna mwenye ako na rights like wewe uko free eti you hapana, nyinyi wote sahi.
Hebu mwambie tuheshimiane.
You know sahi you are suspects, okay?
Suspect of what?
Mko suspect child trafficking for now.
Lakini ofisa, unajua ofisa kitu moja, acha niongee. Angekubali kusema watoto wa mahali penye aliwapeleka ni
Na hii sasa tunafanya ni kusaidia kuonyesha kwa
Kwa nini na ni
kitu inge.
uchunguzi.
watoto wangu?
Na mbona hutaki wajulikane kwenye wako?
Na wewe angalia, usitupishe kwa tusipite upoma, sawa?
Hutaki kwa nini?
Siwachunguze wako kwenye wako, kwa nini wanachunguza wangu?
We, hebu usiniletee mimi.
Let me ask you.
Imagine usiniletee. Hiyo boma iko na hapa hivi.
Madam Rahab, eh? Let me ask you tu kwa heshima.
Ni venye tu sitaki aibu kwa sababu mimi ni wa MCA.
Hii njia tunaenda, unaweza kuwa unaijua, unaifahamu hii njia?
Ni venye tu sitaki huyu.
Naijua.
Na wewe unaifahamu hii njia?
Acha tuende.
Mi sijui. Hata
Tutajua.
Na mbona unakaa kama unashtuka shtuka utaki, ni kama tunaelekea mahali kuna there is something, eh?
sijawahi pita hii. Hata
Eh?
sijawahi pita hii ya mchanga.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.